Utajiri wa Mo Dewji ni wa kwenye makaratasi, ni maneno ya shabiki ndakindaki wa Simba anajulikana kwa jina la Nabi Meja. Kwa mjibu wa Nabi Meja, anahoji kwa nini Mohamed Dewji Mo anashindwa kuchukua wachezaji Yanga. Utajiri wake ni kwenye makaratasi, maana ubaya ubwela ni mtu akikufanyia ubaya na wewe umfanyie ubaya. Yanga ametufanyia ubaya kumchukua Chama na Baleke, aliweza kuzungumza Nabii Meja, ambapo amehoji kwamba kama ubaya ubwela basi umetugeukia sisi wenyewe, kwa kuwa Yanga ndio waliofanikiwa kwenye ubaya ubwela, kwa kuwa wao wameweza kuchukua wachezaji wawili, huku wakiwa na kwamba watamtambulisha mchezaji mwingine siku ya Yanga Day, ambapo kama Mo angekuwa na pesa basi kwa nini asichukue wachezaji wenye viwango kama ambavyo wamefanya Yanga wenyewe? Kwa hiyo Mo hana pesa, huku akidai kwamba Mangungu hana kosa lolote kwa kuwa kwa sasa kajiweka pembeni na baada yake show nzima kaishikilia Mo Dewji. Hivyo utajiri wa Mo kwenye makaratasi, ila kuchukua wachezaji bado, kwa kuwa mpaka sasa tunaelekea mwishoni mwa dirisha la usajili, lakini hakuna mchezaji ambaye, hakuna sajili ambayo imesajiliwa ya maana kwa mtazamo wa kwake, kwamba sajili zilizosajiliwa ni za kawaida. Yeye alitegemea siku za hivi karibuni aweze kutambulishwa mchezaji mwingine ambaye angekuwa ni bonge la usajili, na hapo ndipo ile neno la ubaya ubwela basi lingekuwa limewafikia watani zao Yanga, huku zikiwa zimekaribia, yani zimebakia siku chache kufunga kwa dirisha dogo, lakini tetesi zinasema kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao watatambulishwa siku ya Simba Day kama surprise, kwa kuwa hawakutaka kuweka wazi mapema kutokana na sababu ambazo zilikuwa ndani ya uwezo wao kuto kuwaonyesha mapema hao wachezaji. Kwa mjibu wa Nabii Meja, anadai kwamba Mo basi au kama ndio hivyo utajiri wake wa kwenye makaratasi, kama angekuwa na utajiri basi angeweza kusajili wachezaji wenye viwango kama wanavyo.